Across the political aisle, top ODM leaders led by the ODM chairperson and Homa Bay Governor Gladys Wanga, alongside Junet Mohammed, say that ODM will form the next government either alone or through a coalition, insisting the party will no longer settle for the opposition. The leaders praised development achieved under the broad-based arrangement while launching scathing attacks on the former deputy president and Democracy for the Citizens Party leader Rigathi Gachagua, accusing him of fueling tribal politics. Willie Lusige with that report.
With campaigns for the 2027 presidential election gaining momentum ahead of time, ODM leaders converged into Ntulele, Narok County for a joint church fundraiser and Narok County ODM delegates meeting, where they unveiled Alfred Pere as the candidate for Narok Township Ward upcoming by-election.
Yeye ndio tunasimama na yeye.
The leaders declared ODM will not return to opposition, but instead form the next government either on its own or in alliance with like-minded leaders.
Chama ya ODM haitakuwa chama ya opposition tena hapa Kenya. Chama ya ODM ndio itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa kwa coalition ambayo inatengeneza hiyo serikali. Tumehangaika ya kutosha. Tumehangaika ya kutosha. Itaendelea kutoka hapo mpaka huko ndani. Si namna hiyo?
They credited the current broad-based government for the progress being witnessed nationwide, while condemning former Deputy President Rigathi Gachagua for what they said is perpetuating tribal politics without a clear vision for Kenyans.
Kama si broad base hatungekuwa na airport hapa Narok, na airport itamalizika in 9 months time. Nataka mjue hivyo. Kama si broad base, hii maneno ya hii reli haingepita hapa Narok na inakuja kumalizika. Hizo vitu ndio zinakuja kutu benefit.
As the party marks 20 years since its formation, ODM leaders also urged Kenyans, especially unregistered youth, to turn out in large numbers for the voter registration by IEBC starting Monday.
Na kwa nini tunaadhimisha? Kwa sababu chama cha ODM kimesimama na Mkenya. Mambo ya ugatuzi ODM ndiye ilileta. Mambo ya vyama vingi ODM. Mambo ya katiba mpya ODM. Tumeleta amani wakati tuliambia Wakenya kwamba tuende broad base. Si ndio? Kwa hivyo sisi tuna haki ya kusherekea mambo yetu ya miaka 20.
Chama cha kitaifa. Na kiongozi wetu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba akisema left tunaenda wapi? Akisema right tunaenda wapi? Akisema fire tunafanya nini?
Willie Lusige, Citizen TV, Nairobi.